Kuna upotevu mkubwa sana wa majani. Upotevu huo unapanda mpaka 40% ya upotevu. Kuna kitu kinachoitwa leaf loss. Leaf loss manake ni upotevu wa jani. Ukijumlisha upotevu wa jani na ubora wake, ukija kutafuta wastani, tunapoteza mpaka 40% ya mapato. Hebu fikirieni, tukitumia tu kuokoa yale majani tunapandisha kwa kiasi gani? Leo tunanufaika na tunafurahia, lakini tunachokipata ni 60%. Lakini tunashindwa kufikia kwa sababu ya kuto kuzingatia kilimo bora. Tumia mbegu bora, tumia mbolea na utaalamu wote kama tunavyoshauriwa. Muone, hatutohitaji tena kulima maeneo makubwa ambayo tunahangaika sana kuyahudumia. Utalima eneo dogo lakini utavuna zaidi.
Niwaombe wakulima tuweze kulima na kufanya kilimo chetu kwa kalenda kama msimu unavyotaka. Tukilima kwa kufuata kalenda tutaweza kupata mazao mengi na kwa namna ambavyo sisi tunatamani tuweze kwenda tukayapata. Jambo la pili, tuendelee kuidumia tumbaku yetu vizuri, kwa maana kuipa mbolea ile inayohitajika, viuatilifu na mambo mengineyo. Ndivyo ambavyo tutapata tumbaku yetu iliyo katika ubora ambao sisi leo tutaweza kunufaika. Na jambo la tatu, tunapofunga tumbaku zetu tuendelee kuwa waaminifu. Tufunge tumbaku yetu kwenye ubora unaotakikana ili tuweze kupata magredi yale ambayo wanunuzi na wao wasipate shida kuinunua. Ndio tarahisisha ununuzi na zao la tumbaku kuweza kwenda kwa uzuri zaidi.
Dola 3 zinamwagika. Uongo kweli? Dola 3 zinamwagika. Kwa hiyo mimi ndo furaha yangu, lakini nawaombeni viongozi wenzangu, dola 3 zimemwagika na hela ziwahi kuwafikia wakulima. Mifugo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wafugaji bado wanapita kwenye mashamba ya wakulima wa tumbaku. Yaani wakulima wa tumbaku tumezalauliwa kweli kweli. Nikivuna nikimaliza naingiza ng'ombe bila mawasiliano yoyote. Nimevuna mahindi bila mawasiliano naingiza ng'ombe. Tunaomba tusaidieni.
Wakulima wa tumbaku tujitahidi sana kuendelea kuwatumia wataalamu wetu vizuri. Wataalamu watatuambia soko linahitaji nini, ili soko liendelee kuchangamka, anatakiwa tufanye nini, yale ya msingi yote kuanzia kalenda ya kilimo inavyotakiwa, nini kifanyike kwa wakati gani. Tukifanya yale yote ndio tunakuwa tumetimiza lengo la ushirika.
Kuna mizani za kidigitali ambazo zimeunganishwa na mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, ambapo kwa mkoa wa Mbeya tumeanza kule halmashauri ya Kyela kwenye zao la kakao. Tayari chama kikuu kimeshanunua mizani zile na minada inaanza kufanyika kwa kakao kupimwa kupitia mizani zile za kidigitali. Lakini kwa upande wa tumbaku sasa, mizani hizo na zitaleta uwazi tangu mkulima anapopeleka tumbaku yake kwenye chama cha msingi, itarekodiwa vizuri, atapata message na kilo zake zile zile zitaenda mpaka mwisho, kwa sababu kutakuwa na uwazi katika masoko.
Naomba tu niwahakikishie vyama vyote vya msingi ambavyo vinafanya biashara na kampuni ya Mkwawa, tutanunua, tutalipa na tutasafirisha tumbaku zetu kwa wakati ili masoko yaende kwa kasi kubwa na tumalize masoko yetu mapema, mpate nafasi ya kupata pesa, kupumzika na kujiandaa kwa ajili ya msimu unaofuata.